Sababu aliyokuambia unahitaji wanga ili kufanya kazi ni kwamba wanga ni chanzo chepesi cha haraka cha kutoa nishati. Sawa, yani ukishakula tu kitu chochote chenye wanga inaenda kugeuza sura sukari haraka na unajisi umeshiba. Nikwambie kitu kimoja, unahitaji mzunguko wa masaa 6 mpaka 8 chakula kukupa nguvu. Lakini inakuwaje umeshakula wali au ugali ndani ya dakika 20 unahisi umepata nguvu na ulikuwa una njaa sana? Ni kwa sababu sukari inakudanganya uhisi kuwa una nguvu, lakini sio kweli. Baada ya muda una crash, baada ya muda unahitaji kula wanga, wanga, wanga zaidi. So ukitaka kuvunja kwanza mnyororo wa kula wanga, lazima uache kula wanga, uache kula sukari, uache kula matunda, uache kula wali, uache kula ugali, uache kula chips, maandazi, chapati. Hivi vitu ndio cut off, ndio utaanza kupata ile hamu ya kula vyakula halisi. Sometimes unakuta huwezi kusema kumaliza wiki bila kula pizza au biriani au ukoko. Kuna mwanafunzi wangu mmoja anapenda ukoko. Ni kwa sababu unakula vitu mara kwa mara. Lakini kama utaweza kupita siku mbili, siku tatu bila kula hivyo vitu, utagundua ile cravings inaanza kuondoka. Inaanza kuondoka kwanza. Unaweza kusurvive bila kula wanga. Unaweza kabisa. Hivi wanga ni chanzo kibaya sana cha nishati. Is a poor, poor, poor. Hii protein zote, vyakula vyenye mafuta, protein, kuna process inaitwa gluconeogenesis. Hii inakusaidia kupata sukari yako kutoka kwenye hivi. So, na kadri unavyozidi kula wanga unavyozidi kuwa mgonjwa.